La kwanza alianzia mkono huu, mkono huu wa kulia. La pili nikapiga kelele, akaniambia kimya. Akanipiga la tatu, nikakaa kimya kama vile nimezimia. Akapiga tena la nne kwenye mkono huu, ile bega ile la kushoto ile. Nikawa nimekaa kimya. Baada akatoka hapo ndo akaenda kwa mama.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kwangwa, ambapo ndipo anapata matibabu Bi Nyangeta mwenye umri wa miaka 21 baada ya kunusurika kifo kwa kushambuliwa yeye akiwa na mama yake mzazi kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mili yao, kitendo ambacho kimefanywa na mume wake na kupelekea kifo cha mama mzazi wa Bi Nyangeta.
Nimetoka kojoa nikapanda kitandani. Nikamnyonyesha mtoto, nikaona mimi kwa nimepitia usingizi. Sasa nashtukia tu nakatwa. Panga la kwanza alianzia mkono huu, mkono huu wa kulia. Maka ndo nilikuwa nimegeuza kama hivi nilivyolala hivi. Ndo alitokea huko mlango na kwa anatokea huko na ninapoangalia huko. Akaja nipiga panga la kwanza nikapiga kelele. La pili nikapiga kelele, akaniambia kimya. Akanipiga la tatu nikakaa kimya kama vile nimezimia. Akapiga tena la nne kwenye mkono huu, ile bega ile la kushoto ile. Nikawa nimekaa kimya. Baada akatoka hapo ndo akaenda kwa mama. Amempiga mama mdogo wangu, kuna mdogo wangu anayenifuata. Yeye alikuwa na nyumba yake single imejitegemea. Ndo akatoka huko akampiga na ndila mpini wa jembe. Ndo akatoka humo na yeye anataka amchome na kisu. Huyo mdogo ndo akakimbia, alivyokimbia na yeye ametoka amekimbia. Ndo akapiga yao hapo. Mama mimi sifahamu. Yeye alikuwa amelala upande wa huko, kama huko mlangoni ameangalizia mlango wa huko. Ina maana alianzia kwangu, maana nasikia kwamba alikatwa karibia na shingo. Ina maana ule sijui ule mshipa ule unasambaza damu ule mshipa mkuu umejeruhiwa mno. Ndo alikuwa na hali mbaya kuliko mimi. Maana mimi alivyonipiga sikuzimia, nilikaa tu kimya. Alivyoniambia kimya, nikakaa kimya, labda jua kama labda nimekufa. Ndo akahamia kwa mama. Ndo baadaye akapiga hiyo watu wakaja akapelekwa, tumepelekwa pale Mlangi hospitalini. Mama alikuwa na hali mbaya mno. Mimi nikaweka hapo chini, wakaanza kumhudumia yeye. Wanamhudumia lakini ndio hivyo damu, yani ule mshipa unatema tu damu.
Hatua hii ya majonzi na simanzi inayoambatana na maumivu makali ya majeraha aliyoyapata kwa kushambuliwa na mume wake inampa nguvu ya kuzungumzia sababu mpaka leo yuko hapa hospitalini.
Kabla sijajifungua, nahisi mimba ilikuwa na miezi 7. Akaja saa 5 za usiku. Nikamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Akaniambia kwani wananipangia? Nikamwambia a mimi si ni mke. Ina maana mimi navyokuuliza hivyo sina mamlaka kwako. Nilikuwa nakaa na watoto wake wawili wadogo wadogo. Mwingine ana miaka 3, mwingine 2. Hiyo siku saa 5 za usiku akaondoka, akawasha pikipiki, akachukua kufuli jipya, akanifungia kwa nje mlango. Na muda wa simu ameondoka nayo. Asa kesho yake ametoka saa 5 za usiku hiyo, amerudi saa 9. Akaja akanisemesha, mke wangu, mimi ndo bado nina hasira. Maana kitendo ninachokifanya ni kibaya. Mtu atakujali kwamba sasa hivi ni na hali gani, muda wote naanza kujifungua na amenifungia nje na muda simu yangu ameondoka. Nikipata shida ndani atakayenisaidia ni nani? Watu. Asema kwamba alikuwa anatembea na pingu na visu navyo alikuwa anatembea navyo. Ikaonekana kwamba hiyo siku ambayo amepigwa vibaya mno, alikuwa ameenda kuiba huko na penyewe sijui alikuwa ameenda kubomoa, walikuwa watatu. Mmoja alipigwa kafia hapo hapo. Hao wengine sijui ndo walikimbia. Sasa mimi nilivyosikia hivyo nikaamua kuondoka. Nimeondoka nikaja nyumbani kama wiki hivi. Akapiga mpigia mama simu. Mama, binti yako yuko huko? Mama akamwambia, hey, kuna shida gani? Mbona ameondoka hata bila kuniaga? Akamwambia, yani mama, yani wewe jiandae tu. Yaani ukitoka huko nitakuja nikate mapanga. Nimezunguka hapo stendi na ndiye ndugu yako wa karibu mno ameniambia.
Dr. Shedrack Mfungo ni daktari wa idara ya mifupa kutoka hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kwangwa, na hapa anaeleza hali ya majeruhi ya awali na matarajio yake.
Tulimpokea mgonjwa wa kike ana umri wa miaka 21 ambaye alikuwa na majeraha kwenye maeneo ya mkono wa kulia pamoja na mkono wa kushoto kwenye bega, majeraha ya kukatwa na kitu chenye ncha, kwa sababu tayari ilikuwa imeshonwa lakini ilikuwa imevimba. Kwa Kwa hiyo tukafanya hatua ya kwanza kufanya operesheni, upasuaji wa hatua ya awali wa kusafisha kidonda na kurudisha ile mifupa ambayo ilikuwa imekatwa katika hali yake. Kwa hiyo tayari mgonjwa yuko wodini, anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri, lakini bado tutahitaji kuendelea kumwangalia na tutafanya mpango wa kufanya operesheni nyingine. Bado atahitaji operesheni ya kuunganisha ile mifupa ambayo imekatwa. Upande wa kulia ambao amekatwa kwenye mkono mwishoni kabisa ni mifupa mingi, japo ni midogo midogo. Kwa hiyo itahitaji pia kuunganishwa na kuna vyuma tutaweka. Lakini upande wa kushoto kwenye bega ni mfupa mmoja mkubwa ambao umekatwa. Kwa hiyo na yenyewe utahitaji operesheni na uunganishaji wake utahitaji chuma pia.
Akizungumza kamanda wa polisi mkoa wa Mara SACP Pius Rutumo anatoa ufafanuzi wa tukio hili.
Jeshi la polisi mkoa wa Mara linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Jumanne Mabodo mwenye umri wa miaka 30, mkulima mkazi wa mtaa wa Nyarufu wilaya ya Bunda kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja aliyetambulika kwa jina la Kabula Masanja Lukanula mwenye umri wa miaka 50, mkulima mkazi wa kijiji cha Chumwi halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoa wa Mara. Tukio hilo lilitokea tarehe 19 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7:30 za usiku huko katika kijiji cha Chumwi halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoa wa Mara, ambapo Kabula Masanja Lukanula akiwa nyumbani kwake na binti yake aitwaye Nyangeta Alex mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Nyarufu wilaya ya Bunda walishambuliwa kwa kukatwa na panga sehemu mbalimbali za miili yao na kusababisha maumivu makubwa. Cha tukio hilo kinaelezwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo Nyangeta Alex Kunyaranyara alikuwa akimtuhumu mume wake ambaye kwa sasa ndio mtuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu hususan wizi, hali iliyosababisha mwanamke huyo kukimbilia nyumbani kwa mama yake. Kitendo hicho kilimfanya mtuhumiwa kumfuata mke wake kwa mama yake na hivyo kuwashambulia yeye na mama mkwe wake, ambapo hali iliyopelekea mama huyu kufariki akiwa anatibiwa na huyu mke wake akiwa anaendelea na matibabu.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Mara, jina langu ni Gabon Mariba na hii ni Wasafi TV.